Shalom shalom mpendo wangu mahali popote pale unaponifuatilia tena. Ubarikiwe sana na Bwana, ubarikiwe sana na Bwana. Ninayeongea nawe tena ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako mpendo wangu mtazamaji unayefuatilia vipindi hivi vya chaneli hii ya Kuhani Samuel Benson Yosia TZ. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze sana. Ninaomba kabla sijaanza hili somo, hapo chini ya video yangu kuna alama imeandikwa subscribe kwenye mstari huo mwekundu. Ninaomba bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe, neno subscribe. Ninaomba bonyeza hiyo alama. Pia usiache kulike, bonyeza like, share. Ukitaka kuuliza lolote unaruhusiwa pia na kucomment. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Moja kwa moja nitaenda kutoa hii elimu pia ya ndoto ambayo imekuwa ikiwatesa watu wengi na kuwahangaisha watu wengi sana, na mambo ya watu wengi yamekuwa yakiharibika kwa sababu ulimwengu wa roho wamekosa kutambua alama za nyakati au kutambua alama za ndoto. Ndoto ina maana gani au ndoto inaongea nini? Kwa sababu wamekosa kujua au kutambua, mambo yao yamekuwa yakienda vibaya sana. Kwa mpendo wangu mahali popote pale unaponifuatilia, ninaomba usisahau kushare ujumbe wafikie watu wengi zaidi. Nami bila kupoteza muda, nina somo kidogo leo ambalo Mungu amenipa ufunuo mkubwa. Ninaomba nitoe ili somo ili Yesu aweze kukubariki. Nitaenda kutoa elimu ya ndoto na maana zake. Hizi ni ndoto pia ambazo watu wengi wanaziota na pia hawajui maana ya hizo ndoto au wanashindwa kutambua maana ya hizo ndoto. Ndoto ya kwanza, mtu unapolala ukaota hizi ndoto, elewa kabisa unahitaji msaada. Ndoto ya kwanza, ulipolala usiku unaota ndoto mbwa anakula matapishi yake. Maana yake ni nini? Unapolala unaota ndoto mbwa anakula matapishi yake, maana yake magonjwa yanakung'ang'ania. Elewa kabisa, mtu asilimia kubwa anayelala anaota ndoto mbwa anaona anakula matapishi yake, au wewe mwenyewe unaota umetapika alafu ukaona unakula hayo matapishi. Elewa kabisa hiyo ndoto kuna magonjwa ambayo yanakung'ang'ania, au pia kuna maovu ambayo unayarudia. Yani kuna vitu ambavyo unasema mimi bana sitakuja kuzini tena, lakini ghafla unampata mtu mwingine tena unazini naye. Unasema bana mimi sitakuja kuingia tena kwenye mahusiano, lakini ghafla unaanzisha tena mahusiano. Au kuna kitu ambacho kitaki kabisa kukifanya, lakini unakuta unakifanya, lakini kabla hujakifanya umeapa kabisa. Yani umefukuzwa kazini leo, wamesema ondoka kwenye kazi, hatukutaki tena, lakini unasema sitarudi tena na mimi watukana na kuwatukana. Lakini ukalala usiku ukaota ndoto, unaota unatapika alafu unarudia matapishi, au ukaota mbwa ametapika anarudia matapishi. Elewa kabisa una roho ya ukengeufu, una roho ya kubadili maamuzi, una roho ambayo ya kugeuka. Ndio maana maandiko yanasema amenena wazi, mbwa ameyarudia matapishi yake. Msomaji wangu unayefuatilia, kama una Bible utasoma kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wa 24. Ndoto nyingine, unapolala usiku ukaota ndoto nguruwe amelala matopeni. Yaani nguruwe unaota umelala, unamwota nguruwe amelala kwenye matope, sehemu chafu ambayo haina hadhi ya mwanadamu kukaa. Nguruwe yupo kwenye matope, banda la nguruwe limechafuka, anagalagala kwenye matope. Ina maana gani? Maana yake wewe ni mtu najisi wa kiroho na wa kimwili. Kwa unapolala ukamwota nguruwe, mnyama yote ule amelala kwenye matope machafu, amechafuka vibaya mno, maana yake wewe ni najisi. Na mahali palipo na unajisi, kitu chochote kibaya kinaingilika pale. Unapolala ukaota nguruwe anagalagala kwenye matope, maana yake wewe ni najisi. Ugonjwa unaweza kuja kukushambulia muda wowote ule. Mavamizi mabaya yanaweza kukushambulia muda wowote ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipolala usiku ukaota ndoto kwamba umeona nguruwe analala kwenye matope, maanake wewe ugonjwa, matatizo yoyote yale, uko najisi. Jambo lolote lile, wakati wowote ule linaweza likakupata. Kwa sababu gani? Hauna ulinzi, haujajitakasa, ni mchafu. Ndoto nyingine, ukalala usiku ukaota ndoto mbwa anafanya mapenzi au mbwa anafanya tendo la ndoa. Umelala usiku unaota ndoto mbwa anafanya mapenzi, maana yake nini? Maana yake umesukumiziwa roho ya zinaa au umesukumiziwa roho ya tamaa. Maana yake yote utakayemuona mtu yoyote yule, awe mkaka, awe mdada, awe mwanaume, awe mwanamke, utatamani kulala naye. Umesukumiziwa roho ya zinaa. Wewe dada umesukumiziwa roho ya zinaa. Wewe kaka umesukumiziwa roho ya zinaa. Yoyote yule ambaye utamuona utatamani kulala naye. Kwa sababu gani? Ulipolala usiku uliota ndoto kuna wanyama wanafanya mapenzi. Kwa ndani yako ghafla utaanza kutamani tendo la ndoa. Ghafla utaanza kutamani kuzini na mtu yoyote yule.
Kwa sababu gani? Kwa sababu uliota hiyo ndoto. Ishughulikie mapema sana ndugu yangu, mahali popote pale unaponifuatilia ulimwenguni. Ndoto nyingine, ukalala usiku unaota ndoto, ukalala usiku unaota ndoto unakulia ndotoni. Umelala usiku unalia mpaka mwili unaisha nguvu. Umelala usiku umeota ndoto umelia sana mpaka mwili wako umezofika, hauna namna tena ya kuweza kustahimili, umelia sana. Hiyo ni ndoto nzuri mpendo wangu, mahali popote unaponifuatilia. Wewe unayelia kwenye ndoto au umeota ndoto unalia, maana yake nini? Maana yake utakuwa na furaha na raha na amani katika safari ya maisha yako. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Luka 6 na mstari wake wa 24, maandiko yanasema heri ninyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka. Kwa unapolia, elewa kabisa kwenye hiyo ndoto kuna kicheko ambacho kinakuja baadaye, kuna habari njema ya furaha na ushindi ambayo utaipokea kwa sababu umeota ndoto unalia. Kwa unapoota ndoto unalia, nyuma ya hiyo ndoto kulia maana yake ni kucheka. Kuna baraka ambazo zinakuja kwenye hiyo ndoto, Mungu anakuletea taarifa. Ndoto nyingine, unapolala usiku unaota ndoto unacheka ndotoni, hiyo sio ndoto nzuri. Mpendo wangu ambaye unalala usiku unaota ndoto unacheka mpaka mwili wako unaisha nguvu. Unalala usiku unaota ndoto unacheka mpaka unazofika ulimwengu wa roho. Unacheka mpaka unagalagala, unasema kwa kweli nacheka nimefurahi. Elewa kabisa, hiyo sio ndoto nzuri kwako. Kuna jambo baya au taarifa mbaya ambayo utaipata wakati wowote ule. Kwa sababu gani? Ulipolala uliota ndoto unacheka. Kicheko ndotoni ni alama kwamba maombolezo. Kuna taarifa mbaya ambayo itakuja, itakuuzi, itakutia uchungu, utalia na kuomboleza. Iwe kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwenye ukoo, iwe ni kwenye ofisi uliopo, iwe ni kwenye kazi uliopo, iwe ni kwenye biashara uliopo. Maana yake kuna taarifa ambayo itakuja ya huzuni, ya maombolezo, ya uchungu itakufuata. Ndoto nyingine ambayo watu wengi wanaiota au ambayo unaiota uelewi maana yake, unaota kuna mnyama ambaye umempanda. Ndoto nyingine, umelala usiku umeota ndoto kuwa upo juu ya tembo, umempanda tembo, upo juu ya mgongo wake. Ni alama gani hiyo? Ni alama gani unapolala usiku unaota ndoto umempanda tembo, upo juu kabisa ya tembo? Maana yake nini? Maana yake kuwa kuna maana yake kuna jambo ambalo nalifuatilia. Sorry, niliandika kidogo hapa herufi nilichanganya. Lakini unapolala usiku unaota ndoto umempanda tembo juu ya mgongo, asilimia kubwa wanaolala wanaota ndoto wako juu ya mgongo wa tembo, wamempanda tembo. Asilimia kubwa wanaota hii ndoto ni watu ambao wanahangaikia jambo fulani, au pengine wameandika appointment ya kuomba kazi, au wamepeleka makaratasi yao wanaomba kazi kwenye ofisi fulani, kwenye eneo fulani la kibiashara au la shughuli yoyote ile linahusiana na mambo ya kazi, umepeleka maombi yako pale. Elewa kabisa, ukilala usiku umepeleka, unaomba, unatafuta kazi, au umeota, au pengine unahangaikia kazi. Elewa kabisa, ukiota ndoto umepanda juu ya mgongo wa tembo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maana yake kwamba hiyo kazi ambayo unaifuatilia au hiyo elimu au biashara ambayo unaifuatilia kwa wakati huo, maana yake Mungu anakuonyesha kwamba utaipata, au Bwana anakufunulia kwamba utafanikiwa. Lakini ndoto ni mafumbo. Nisikilize mfuatiliaji wangu, ndoto ni mafumbo. Unaweza ukaota ndoto hivi kama nilivyokuelekeza, unaweza ukaota ndoto hivi lakini kumbe ikawa hivi. Kwa hiyo unapoota ndoto umepanda juu ya mgongo wa tembo alafu unahangaikia juu ya elimu, juu ya ofisi, juu ya kazi, juu ya biashara, maana yake kuna jambo ambalo Mungu ataenda kukusaidia, utalipata kwa wakati muafaka. Lakini hiyo hiyo ndoto kwa wakati huo umelala sio usiku. Hiyo ndoto naongelea ukilala, ukiota ndoto usiku upo juu ya mgongo wa tembo ni nzuri. Lakini kinyume cha hiyo ndoto, ukilala hiyo ndoto umepanda juu ya mgongo wa tembo, umelala mchana. Mnaopenda kulala mchana, umelala umeota ndoto upo juu ya mgongo wa tembo, maana yake utaachwa. Kama ulikuwa kwenye mahusiano, utamwacha mke au utamwacha mume, na kazi utaacha, na cheo utajiuzuru. Kama una cheo utakiacha hicho cheo, ghafla tu utazila, utajiuzuru kwenye hicho cheo. Lakini kama umelala usiku umeota ndoto yani umelala usiku, umelala mchana au umelala mchana, sana sana mchana, wanaolala mchana, ukaota ndoto umepanda juu ya mgongo wa tembo, hiyo sio alama nzuri. Kama una mke utamwacha mme, utamsaliti mme. Kama una mume utamsaliti mke.
Yaani kama una mume utamsaliti mke wako, lakini kama una mke utamsaliti mume wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna ndoto ambayo umeiota kwamba upo juu ya mgongo wa tembo, hiyo ndoto umelala umeota mchana. Lakini kama una kazi, unafanya kazi ofisini, elewa kabisa hiyo ofisi utajiuzuru kwa sababu umeota ndoto umepanda juu ya mgongo wa tembo mchana. Kwa hiyo hiyo ndoto sio nzuri sana, utajiuzuru, utaacha kazi. Kama ni biashara utagafla, utaizila hiyo biashara. Kama ni muuza mitumba utaacha kuuza mitumba, kama ni muuza duka utaacha kuuza duka, kama ni mfanyabiashara yote ile utaacha kufanya hiyo biashara. Kwa sababu gani? Ndani yako uliota ndoto wakati wa mchana umepanda mgongo wa tembo, uko juu ya mgongo wa tembo. Ndoto nyingine, kuota ndoto. Ndoto ninaongelea sasa hii ndoto kidogo, naomba unisikilize. Hizi ni ndoto ambazo ukilala utawaona watumishi kwenye ndoto. Watumishi wa Mungu utakapolala ukawaona. Aidha wapo kwenye nyumba, aidha wako sehemu yote ile, ila wako na mazingira gani? Ndoto inatafsirika kutokana na maeneo, kutokana na kiumbe, kutokana na uko mjini, uko shambani, uko mjini au uko mashambani, uko vijijini, uko mjini au upo kwenye biashara. Kwa ndoto ina tafsiri tofauti tofauti. Sasa naenda kutoa hizi ndoto ambao unaweza ukalala ukaota ndoto mtumishi wa Mungu amekuja kwako. Sikiliza. Ukalala usiku ukaota ndoto mtumishi amepiga magoti nyumbani mwako. Wewe ambaye umelala unaota ndoto mchungaji, nabii, mtume amekuja amepiga magoti kwenye nyumba yako sebleni au sehemu yoyote ile. Elewa kabisa maana yake ni kwamba nyumba yako inahitaji maombi. Maana yake nyumba yako kuna maroho mabaya ambayo yako kwenye hiyo nyumba, kuna uchawi ambao uko kwenye hiyo nyumba. Ndio maana Mungu anakufunulia kwamba hiyo nyumba inahitaji ukombozi. Ndio maana utalala, utakapolala utaota ndoto kwamba ukalala ukaota ndoto mtumishi, mchungaji, mtume, nabii amepiga magoti kwenye nyumba hiyo, nyumba yako inahitaji msaada wa maombi. Ndoto nyingine, ukalala usiku ukamuota mtumishi wa Mungu anaomba, amenyosha mikono yake juu mbinguni. Elewa kabisa nyumba yako inahitaji maombi ya mkesha. Wewe ambaye ukalala usiku ukaota ndoto kwamba nimemwona mchungaji anaomba kwa uchungu, alafu amenyosha mikono yake juu anamuomba Mungu, elewa kabisa hiyo ndoto maana yake Mungu anakuonyesha kwamba hiyo nyumba inahitaji mkesha ufanyike pale. Maandiko anasema kesheni mkiomba. Kwa unapolala ukaota ndoto hiyo, mtumishi wa Mungu amepiga magoti kwako, elewa kabisa na mikono yake ameelekeza juu mbinguni, nyumba yako inahitaji mkesha. Ndoto nyingine, kuota ndoto mtumishi anaomba kifurifuri, maana yake anasujudu namna hii, anasujudu kabisa chini, anaomba kwa uchungu kwenye nyumba yako. Elewa kabisa unahitaji uanze maombi ya mfungo. Unahitaji uanze maombi ya mfungo unapoona mtumishi wa Mungu amepiga magoti alafu anaomba kifurifuri. Elewa kabisa unahitaji maombi ya mfungo, inatakiwa uanze kufunga na kuomba sana, manake kuna kitu kibaya ambacho kiko mbele yako. Ndoto nyingine, wewe ambaye unaota ndoto unazini na mtumishi wa Mungu, hiyo sio ndoto nzuri, ni mizimu ya kijijini kwenu haitaki uokoke. Ni mizimu ya mababu na mababu haitaki uokoke, inataka uendelee kushika mila zao na tamaduni zao. Kwa pale ambapo unalala usiku unaota ndoto unazini na mchungaji na mtume na nabii na shehe na ustazi, unalala unasema nimeota ndoto nazini naye, elewa kabisa ni mizimu haitaki uokoke, haitaki ufanye ibada, inataka ufanye mambo yako mabaya. Elewa kabisa hilo. Lakini ndoto nyingine ya heri kabisa, mfuatiliaji wangu, ambaye ukilala usiku unaota ndoto wingu zito, wingu jeupe au wingu la bluu limetanda nyumba nzima, vyumba vyote, wingu zito limejaa pale. Elewa kabisa hiyo ndoto, manake Mungu anakufunulia kwamba utukufu wake umetanda pale. Manake unatenda mapenzi mema ya kimungu yanayompendeza Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu unahudhuria ibada, unafanya ibada, ukaona wingu kubwa limetanda kwenye nyumba yako, elewa kabisa ni Mungu anakuonyesha kwamba mapenzi ya Mungu yametanda kwenye hiyo nyumba. Utukufu wa Mungu umetanda kwenye hiyo nyumba. Ubarikiwe sana mpendwa mfuatiliaji wangu mahali popote unaponitazama ulimwenguni. Ninaongea nawe, ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na ninaomba jambo la kuzingatia sana. Hapo chini ya hii video kuna mahali wameandika subscribe. Ninaomba hebu bonyeza hiyo link hapo, subscribe channel yetu hii, ili upate masomo yote ambayo ninayatoa, mafundisho yote ambayo ninayatoa, ili uweze kuyapata, ili Mungu aweze Kukubariki zaidi. Ninaomba jambo la kuzingatia, bonyeza hiyo alama ya kusubscribe hapo, share huu ujumbe wafikie watu wengi zaidi, usikae tu hapo, usinufaike nao tu. Kuna ndugu ambao wako wana shida, ninaomba ushare ujumbe uwafikie watu wengi zaidi. Jambo lingine la kuzingatia, ukitaka mawasiliano yangu, mawasiliano yangu ni namba moja tu ambayo unanipata kwa WhatsApp. Namba yangu ipo hapo chini ya ili somo. Angalia hapo chini utaona namba za WhatsApp. Namba yangu hiyo utanipata muda wowote ule. Mawasiliano yangu ni utaanza na alama ya kujumlisha kama upo nje ya nchi, utaanza na alama ya kujumlisha 255, alafu 6, alafu 9, alafu 55, alafu 79 223. Hayo ndio mawasiliano yangu, utanipata WhatsApp, nitakusaidia. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana na kutakia wakati mwema. Mungu akubariki. Maranatha. Amen.